Kumalizia.
Mimi nafikiri Wadali kama anaamua kumpa Simba ubingwa, wampe ubingwa. Wampe ubingwa.
Anataka kupewa?
Kwa sababu kinachoonekana hapa kwamba Yanga msimu huu achukue ubingwa. Anaandaliwa bingwa, achukue ubingwa. Safi.
Sawa sawa. Kabla dabi haijacheza tumeona mmempiga mtu goli 5. Baada ya dabi kumalizika mmempiga mtu goli 3 kwa goli 7 tena. Ule wa katikati mlishinda nini kumpiga hizi goli 7 za jana?
Ukisema kushindwa kwanza jiulize tuliwezaje kumpiga yule kwanza. Alafu huyu sio kwamba hakupigwa. Umeelewa? Kajipapatua.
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 Nani huyo?
Mnyama kajipapatua. Yes. Sio kama kakoswa, kajipapatua. Ndio maana baada ya kupata sare, paredi nyingi, shangwe nyingi, maneno mengi, kwa sababu kulipiga lijiwe konzi wakati unaumia mwenyewe ni vichekesho tupo. Yanga ni jiwe kubwa, wameshapiga konzi, wanahangaika mjini. Hawa waliopigwa 7 kuonyesha tabaka la Yanga na hawa wengine.
Hiyo tabaka lipi?
Yanga tunaposema ni klabu kubwa, hauwezi kuonyesha vilabu vingine. Kwa hiyo unapopigwa nyingi nyingi kama vile, maana yake tunakuonesha level yako na Yanga tofauti. Na tofauti yake ni hiyo. Sasa wewe kama wewe timu yenyewe daraja la si B9, si B19, B8 sijui, unapata goli 2, unajisifia. Piga, oneshe ndio uwezo wako.
Kumbe nakuelewa.
Umeelewa vizuri? Kama wewe unapata goli 2, wewe B9, si B19, B19, B19.
B19.
Wewe na wale level yenu moja. Kwa hiyo usishangae Yanga mpiga nyingi au wewe kupata sare kwa Yanga kupiga makelele. Mfululizo wa Yanga tangu msimu huu umeenda vizuri. Mashujaa kala 6, JKT kala 5, huyu mwingine kala 8, sio kala 7, Kwa hiyo kwanza watu lazima waheshimu Yanga Afrika. Ni lazima tuheshimu Yanga Afrika kwa ambaye anafanyika. Kwa hiyo swala la kupigwa 7 jana mtoto yule ilikuwa ni dhahiri, ni haki yake, ili kumuonesha kwamba alipo yeye na ilipo Yanga ni sehemu mbili tofauti.
Wanasema mmecheza na timu rahisi sana.
Ni kweli haya mashindano ukipata kibonde mpige, umuoneshe tofauti yako. Ndio maana nikamwambia hivi, Simba alipocheza na B19, Simba ni mkubwa kuliko wale. Simba ni mkubwa kuliko wale. Alistahili kumpiga hata goli 8. Nafasi zilizotengenezwa Simba ni nyingi. Kwa hiyo ugonjwa wa Simba kuna kumalizia nafasi zao. Kwa hiyo wao ndio wabovu, kwa hiyo ndio watu wa level yao. Sisi tuna nafasi 7, akapigwa mtu 7. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio level ya kuonesha kwamba unapocheza na mdogo muoneshe ukubwa wako. Sio mdogo kuonesha ukubwa wako au unamkia mtandaoni asubuhi unalalamika, oh Yanga makao ya timu mbovu. Timu mbovu ndio ionyeshe wewe ni mbovu, kajipangeni. Kwa hiyo watu mtu akisema kwamba Yanga ni timu mbovu yuko sahihi kabisa kwa 100%. Na ndio maana timu mbovu imepigwa vile ijue kwamba imecheza timu nzuri.
Lakini kwenye hiyo timu mbovu unaosema ni kwamba wamepewa goli lao bwana moja bwana.
Na
Wamepewa goli lao.
wamepewa goli lao.
Goli lao ubao bado wanasema bila bila, ila goli wamepewa. Isiokuwa na point.
Hebu swali lako vizuri, swali lako vizuri.
Wamepewa goli isiokuwa na point.
Hii timu mbovu, hii timu mbovu.
Hiyo.
Hii timu mbovu ambayo tumesema ni ndogo, uwezo wake ni mdogo, imepata goli moja. Si ndio maana yake? Ndio maana nakwambiaje, hilo goli moja akafunga na mchezaji wao.
Ya da. Selemani.
Ndio level yao, mbona unielewi? Umeelewa?
Unaona kubaliana na goli aliloshinda Selemani kutafsiriwa kwamba ni goli sahihi.
Sio goli sahihi. Chelsea, mpira una sheria zake. Anayecheza, anayechezesha, anaongozwa na sheria.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mpaka wewe unaamua huyu akachezeshe pale, maana umemkabidhi kisu, umemkabidhi meno. Umeelewa? Akasimamia sheria. Umeelewa vizuri? Kama yeye sheria yake ambayo wewe umemkabidhi ameona si goli sahihi. Sawa? Si goli sahihi. Unamkosoa kwa kipi? Wakati wewe ulimwamini na ukampa kazi akafanya, amefanya kazi yake. Sawa vizuri? Kama unaona hakuwa sahihi, una kamati yako na 72 kuhukumu watu. Leo nimeamka nimecheka sana. Kamati imekaa,
Umetulia.
imetulia, ikatoa maelezo yake kwamba bwana, mechi namba fulani Yanga dhidi ya fulani, umeelewa? Mwamuzi amekataa goli halali. Sio, unaelewa vizuri?
Twende kazi nakuelewa.
Mwamuzi amekataa goli halali la Selemani Mwalimu Ambalo angeinufaisha Simba Sports Club Kwa ushindi wa bao moja kama angefunga.
Ala. Kwa ushindi wa bao moja.
Mwamuzi amesema sio goli. Mwamuzi huyo huyo alikataa offside nyingine ya Dube. Sawa bwana. Akasema sio, akasema ni offside, hali ya kuwa ilikuwa offside, na nyinyi mmethibitisha kwamba wameshika bendera, wamethibitisha ilikuwa ni offside. Kwa sababu tumempa sheria na meno, inabidi tusimame na sheria tulizompa. Leo huku minakuja, huyu miezi mitatu, huyu mechi tatu, si miezi mitatu, si huyu miezi mitano, si sita. Umeelewa vizuri? Na bodi ya ligi imesema goli lilikuwa halali. Hebu tuambieni, palikuwa na sababu gani kama nyinyi mmekuwa AVR sasa, mmekuwa watu wa kujua kwamba hili lingekuwa goli la Dube au lisingekuwa goli? Nyinyi mmeshatufahamisha hicho kitu.
Baada ya kurudia marudio yale.
Sawa, marudio yale. Hautakiwi kutamka. Mwenye kutamka tayari katika benchi la ufula la Kamisa iko ripoti, sio goli.
Sio goli.
Mwamuzi sio goli. Wewe unatakiwa kusimamia sheria zako. Kama umegundua huyu hakufuata sheria, mpe adhabu ya kutokufuata sheria, sio kutoa maamuzi. Unaposema lilikuwa goli halali, basi wewe kachezeshe, umeshakiuka utaratibu.
Oh, kalia kachezesha.
Kwa pale cheupe kimechezeshwa na watu walitamani kuona Simba Sports anapata matokeo, mchezo tuliuona, lakini wamekwenda wrong.
Lakini ukija kuangalia licha ya rungu hilo, lungu pia la Selemani Mwalimu. Wanayanga mmekuwa ni mkioji sana kuhusiana na Selemani Mwalimu kupewa adhabu ya mechi 3 wakati Baka alipewa mechi 5.
Ndio. Kwa sababu kosa ambalo alifanya Baka ndilo kosa ambalo alifanya nani? Selemani Mwalimu. Kama sheria na kanuni inasimamia vile, ndio maana nakwambia hivi, hata huyu mwamuzi alisema sheria kwamba wote walikuwa wamehukumu offside. Sawa? Wote wamehukumu offside, hali haikuwa offside. Sawa? Haikuwa offside. Huku kulikuwa na goli, huku hapakuwa na goli. Ukasema kanuni iliyotumia ni hii kwa hukumu wote.
Moja.
Lakini huyu miezi mitatu, huyu miezi sita. Sawa? Jinsi ya kutumia mmeamua nyinyi, mmejua nyinyi. Tunakuja huko huko. Adhabu ya Baka na adhabu ya Selemani Mwalimu ilibidi iwe moja.
Kumbe.
Umeelewa?
Nakuelewa hapo.
Lakini tunachokiona hapa kuna busara na hekima zinatumika badala ya sheria na haki za mchezo.
Ni busara na hekima za zile zile.
Kama kupata sheria huyu apigwe bani mechi 5.
Selemani.
Sio sheria inataka hivyo. Sasa kwa nini huku tumie hekima, huku tumie sheria? Maana hapo kilichofanyika hapo ni hekima, kwa sababu Selemani Mwalimu ndio mchezaji tegemezi ndani ya Simba.
Sawa.
Ukimpiga bani miezi 6, Simba wanakwenda wapi? Wana mechi na Yanga tegemezi.
Tegemezi.
Kwa hiyo wakaona hapa tume uzalendo, tumsaidie Simba. Selemani Mwalimu alibani ndogo, sawa. Kwa miezi, haiwezekani. Sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma, kama ulimkata huyu na umkata hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa Selemani Mwalimu pia tunaona bodi ya ligi haikuwa fair, imefanya jambo ambalo silo, kama ni adhabu wamejingata wao wenyewe.
Wanasema ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Hakuna bahati mbaya katika mpira, na ndio maana mpira hakuna anakusudia kumfanyia mwenzake vibaya. Inatokea kwa sababu watu wana tempa kubwa, watu wako kwenye pressure kubwa ya mchezo, haya yanatokea. Umeelewa? Mtu anapiga kichwa, Zidane anapiga mtu kichwa. Si ndio mpira tempa imepanda ile pale? Sawa. Sheria ipo inamtaka nini? Ale kadi nyekundu, kadi nyekundu katoka. Kwa hiyo kadi unazo. Leo hii kadi mpaka uambiwe dabi. Unapata kadi moja ya njano. Dabi.
Ndio.
Wewe usinitanie bwana, hiyo sio dabi hiyo. Hiyo mechi kwa kawaida. Kwa hiyo bodi ya ligi wamepepesa macho kwenye sheria zao au kwenda kumfavor mtu fulani apate faida.
Lakini nasema kwamba nyie bodi ya ligi hakuna walichokosea, ila nyie Yanga na nini fulani na bodi ya ligi hamna, yani hampo nao sana siku zote.
Choice katika timu ambayo imekuwa ikirekebisha TFF ni Yanga Afrika.
Okay.
Katika timu ambayo imekuwa ikirekebisha makosa TFF ni Yanga Afrika. Unaposema kweli daima ndio jinsi ya kutengeneza. Leo kina Kasongo wako wapi? Leo kina Mguto wako wapi? Kwa sababu tulisema sehemu sahihi, hawakuwa na maamuzi straight.
Sawa.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Yanga ipo kwa ajili ya kutetea wengine. Leo hii ndio maana nimekwambia leo mchezaji kama Banda Dodoma Jiji Banda, sawa, na yeye apigwa faini. Eti amepoteza dakika kwenye mechi ya Simba na nani? Na Dodoma Jiji. Hivi Afrika Waarabu wa kila siku wanapoteza dakika, kuna tunaangalia kwenye makafu, maafu kwenye manini huko wanaangalia. Kila kwa washapiga shirikisho kupiga zao kama ile. Yaani kama dakika. Kwa sababu alisababisha Simba asipate matokeo. Ndio kwa beki aliwasumbua nani? Simba Sports Club.
Akapewa na yeye hapa.
Akapona ya kwake naye. Kwa hiyo tayari tunaona bodi ya ligi ina mpango kumsaidia Simba pale ambako anastahili Kusaidiwa. Si ipo Simba kwa ajili ya kusaidiwa na bodi ya ligi.
Simba anasaidiwa. Simba anasaidiwa kwenye nini sasa?
Anasaidiwa. Ndio kama sheria kama hizo, umeelewa? Mechi sio nzuri. Kesho Simba anacheza mpira wa maana wa kweli, watu waamini. Sawa. Leo bodi ya ligi imepiga faini. Simba imepiga faini milioni 20. Sawa na mbili. Sawa. Ndani ya makosa hayo Simba kosa lake kubwa lililomo ndani kosa la ushirikina. Umeelewa? Ushirikina. Yanga pia kufanya vurugu zingine. Simba kavunja geti. Kwa hiyo tayari kesi ya ushirikina imemkuta nani? Simba. Simba ni mshirikina.
Simba ni mshirikina.
Ndio. Maana bodi ya ligi imetuthibitishia unapompiga faini na Simba sio mara moja mara mbili hizi faini za ushirikina. Kwa hiyo moja kwa moja na Simba mechi baada ya kupata hasara ya ushirikina utengeneza au kupata kuzaa matunda, ile pesa matumizi yake wanapigwa tu faini ovyo ovyo.
La mwisho la kumalizia, nini kifanyike bodi ya ligi ikae sawa kama unavyotaka la kumalizia?
Mimi nafikiri bodi ya ligi kama anaamua kumpa Simba ubingwa, wampe ubingwa. Wampe ubingwa.
Wanataka kupewa?
Kwa sababu kinachoonekana hapa kwamba Yanga msimu huu achukue ubingwa.
Anaandaliwa.
Anaandaliwa bingwa, achukue ubingwa. Haiwezekani timu ndio inaongoza ligi, timu ina pointi nyingi, timu ina magoli mengi, timu haijafungwa, haijapoteza mchezo, timu ndio imeruhusu magoli machache, wewe ufanyia fitna. Kwa nini ukubali ubora wa Yanga? Hebu kubali kwa ubora wa Yanga, alafu baadaye tuongee makosa watu wengine. Kwa hiyo tunaamini kabisa bodi ya ligi kama wanataka kumtengenezea nani, wamtengeneze bingwa, wamtengeneze na wampe kombe lake mapema. Lakini kama anataka mpira, waache mpira uchezwe, kila mmoja atafute ubingwa kwa nguvu zake mwenyewe binafsi. Asante sana kwa kushukuru.
Shukrani sana.
Siku njema.